How you doing, mtazamaji wa Mizi TV? Mimi jina langu naitwa Ronald Thoya na hapa tuko Kienyeji Joint Malindi kwenye relaunch ya Sumilani Band, na hapa nimehangout na msanii from Msenangu Band, Tuva King Wehu. Vipi ndugu yangu?
Poa sana.
Vipi shughuli na kazi lakini?
Nashukuru Mungu anasaidia bana.
First of all, let me say congratulations, unafanya kazi nzuri sana na mashabiki wanapenda sana kazi yako.
Nashukuru.
Kwa nini ukaamua utunge nyimbo specifically dedicating it to all mothers?
Nilikaa nikafikiria watu wanaimba nyimbo. Actually idea ilikuja ni kitu gani naweza mzawadi mama? Naona kama zile zawadi watu wanampatia bado hazijatosha wala hazistahili. Ndio nikafikiria kweli siwezi mlipa kwa ile kitu alinifanyia ama kwa ule wema alitufanyia. Kwa hivyo afadhali nijaribu kumtungia wimbo kama message, yani yenye barua najaribu kumtumia kama wimbo. Maanake wimbo ni kitu ambao utakaa na utazidi kukaa. Kwa hivyo kila mara ukisikia nakumbuka kama ule ujumbe ambao uko utakuwa unazidi kukaa ukizidi kusikia kwa masikio yake. Yaani iwe kama shukrani yangu kwake, kitu ambacho kitabaki pale. Yeah.
Pale katika Msenangu Band nimeona kwamba Manu Baz amewapatia nafasi ya wale wapigaji na pia wale wasanii pale katika Msenangu Band kutoa nyimbo, tofauti na band zingine ambazo unapata kwamba wale wamiliki wa band wanasema tu mwimbaji specific ndiye ambaye anaruhusiwa kutunga nyimbo, lakini Manu Baz amempatia opportunity. How do you feel about it?
It's a very great honor actually. Ni jambo ambalo ni la kujenga sana. Inaonyesha kwamba hakuna ubinafsi. Yaani pale kila mtu yuko equal. Bora tu wewe una uwezo wa kutunga, unaambiwa wewe enda studio. And the management supports everything. Yeah.
What do you tell Manu Baz?
Manu Bayas, what I can say about Manu Bayas, I'm really grateful for this chance actually. Manake ni wengi nimekuwa nao and si kwamba walikuwa hawana ile potential, but Manu Bayas came in a different manner. Amekuja akijaribu kunipush to the maximum of my potential. Amezidi kunifungua. To as we speak we have around 5 projects pending ambazo ziko.
Ndio.
Na yeye hana kinyongo chochote. Anaambia wewe studio lazima fika studio, toa nyimbo. Yeah. So I really thank him for that.
Ndio.
Na Mungu azidi kumwendeleza, asimee kiburi, aendelee tu na moyo huo huo.
Ndio. Kuna nyimbo ambayo ulitoa na Manu Baz lakini it's been long hamjai release, watu wanauliza kwamba mtai release siku gani? Mapenzi kizunguzungu.
Wanasema
Ndio.
nasaje? Kawia lakini ufike.
Ndio.
Na haraka haraka haina baraka.
Haina baraka. Ndio.
So maadamu nilipromise watu kwamba vitu vitakuja, wameona ya kwanza mama imekuja, kizunguzungu wameisikia tu kidogo, itakuja. Mvumilivu hula mbivu.
So kwa hivyo tusubiri kwa hamu na gamu, lakini tutakuja kurelease one day.
One day when people don't expect it, nitaipata, but it's there and more of them.
Unaweza kumdescribe Tuva Wehu kama mtu wa aina gani?
Tuva Wehu ni Tuva Wehu kama mwimbaji, Tuva Wehu ni mtunzi, Tuva Wehu ni mwalimu bado wa vocals, wa keyboard. Tuva Wehu is a family man, a husband to one wife and 3 kids. Nashukuru.
Ndio.
Na siringi.
Leo hii umepasua mbarika na kutuambia kwamba Tuva Wehu ni mtu ambaye ameoa, he's a family man, he's married to one wife na kuna watoto watatu. Kuna wale wanadada ambao labda wanakunyemelea pale, wakitaka maybe mahusiano na wewe. Leo hii ukitazama kamera pale kwenye Mizi TV, unaweza kuambiaje?
Poleni sana kwa safari, jaribuni kwengine. Tuva Wehu occupied, fully occupied.
Ndio.
Yeah. Na siringi.
Wife wako anaitazama Mizi TV pale, unaweza mwambiaje wife, mama nyumbani pale, your sweetheart, ya amore, mwambie, sema naye kitu katika Mizi TV.
Thank you for everything and I love you and I'll always love you. Yeah, that's just the best words. Thank you for everything. I love you and I'll always love you.
Tukizungumzia kuhusiana na mambo ya mahusiano, umefanya jambo moja zuri sana. Unajua sio rahisi kabisa kwa especially kwa mtu ambaye is a celebrity kuja live kabisa na kuja kuzungumza. Unafikiri kwa nini baadhi ya macelebrity wao wanaogopa kabisa kufunguka na kusema kwamba wameoa ama wameolewa? Why do you think they do that?
Unajua, kulingana na hilo, kile ambacho naweza sema huwa ni ina depend na mtu personality yake. Naona hii field ya muziki kuna watu wameingia na different aspects.
Ndio.
Kuna watu wameingia sababu ni passion ya muziki. Kuna watu wameingia sababu wanataka uceleb na kuonekana mastar. So with whatever intention you had to do with the music, ndio itakufanya uogope kusema mambo mengine. Naam.
Kabisa.
Kivyangu, lakini I stand to be corrected.
Soon and very soon tutarajie yapi kutoka kwa Tuva Wehu? Unajua tunangojea sana kazi mingi sana kutoka kwako.
Okay. As we speak, okay, acha niibe siri ndogo. As we speak, every week huwa ni lazima nikanyage studio, and whenever I get in studio lazima ni toke nyimbo, ni record nyimbo. So the list is long. Vitu vingi sana tunapika every now and then tunapika vitu mingi. Sababu gani? Niko na deni na watu ambao niliwaahidi nikawaambia mwaka ni huu lazima wapate vitu. So nikaona haina haja nikae, nikawareleasia moja mama.
Ndio.
Just kama ile kio, yani ile kama mbele unaosha mkono bado hujaanza kula, unaosha tu mkono.
Yes.
Haujui kama kula utakula ama utambua kimeisha. Lakini mimi naambia kwamba chakula hakijaisha. Kwa hivyo umeosha mikono, kaeni mkao wa kula. Sijui kama sinia hii itakuwa ni ya watatu watatu ama wanne wanne, lakini lazima mkae mkao wa mla, mtapata.
Ndio.
A lot is coming. Mungu atuokoe tu, yani tuwe na ule uzima. Tatoa kazi nyingi sana.
Ndio.
A lot is coming.
Ndio. Ni siri gani kubwa ambayo hatujui kuhusiana na Tuva Wehu? Yaani siri yako kubwa ambayo sisi hatuijui.
Sasa nikiongea itakuwa si siri tena. Unaona heri ibaki kuwa siri.
A very good answer. Ukitazama Mizi TV pale, unaombeaje watazamaji wa Mizi TV?
Naam, watazamaji wote, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana sana sana. Kila siku nitakuwa nikirudia neno hilo hilo. Nashukuru maanake kama sio nyinyi hakuna Tuva Wehu. Tuva Wehu is nothing without you. And for your support, it gets me to where I am. So I'm really grateful. Nashukuru sana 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 na nawapenda sana sana.